Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni HBaba. HBaba bwana, kwa muda kidogo tumeona kama vile kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kuhusu yeye low key ambavyo vilikuwa vijawekwa wazi au vijawekwa bayana, ambapo ameonekana kama vile HBaba kwa namna moja au nyingine amekuwa kama vile ameacha kidogo kwa support game ya mziki wa Harmonize kwa ujumla, na tumeona kama vile anaanza kuhamia kwa Diamond Platnumz. Na mwanzo wa haya yote ilikuwa ni pale katika ile ofisi ya Dick Sound, ambapo ofisi hiyo ya Dick Sound bwana, tunaona kwamba uaga HBaba alikuwepo pale akiwa katika anapata huduma kwa namna moja au nyingine. Alikuwepo pia Issa Azam ambaye ni chawa mmoja kati ya machawa wakubwa sana wa Diamond Platnumz, ambapo bwana kitu ambacho amekifanya HBaba ni kwamba wakina Dick Sound walikuwa wanajitahidi kuzungumza na HBaba kwamba Diamond inatakiwa amlipe pesa au amnunulie gari HBaba ili na yeye pia awe moja kati ya machawa wa Diamond Platnumz, yani amsifie Diamond moja kwa moja kwa namna moja au nyingine, yaani amnunulie Diamond, amnunulie gari ili naye pia ahamie Wasafi, aanze kumsifia Diamond na vitu vingine kama hivyo. So hii issue bwana ni kwamba imeanza ku take terms na imeanza kama vile kuna action zimeanza kujionyesha, ambapo HBaba bwana of course leo asubuhi na mapema aliweka posti ambayo posti hii bwana ilikuwa inamuonyesha akiwa kama vile anataka anajibu zile shutuma ambazo zilikuwa zinamwandama Harmonize, kwa sababu tuliona kwamba watu bwana walikuwa wanamzungumzia Harmonize kwamba imekuwaje jana aliahidi kwamba hata juzi aliahidi kwamba jana angeachia wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Omoyo Remix pamoja na Jen Miso, ambapo katika wimbo huo bwana Harmonize aliahidi kwamba atawachia siku ya jana, lakini siku ya jana bwana muda ulikwenda mpaka mwisho wa siku giza likaingia na kukakucha, lakini ngoma hiyo haikuwekwa mtandaoni, kitu ambacho watu wameona kama vile ni kitu ambacho hakimake sense kwa namna moja au nyingine. Watu wameshangaa sana kuona kwamba imekuwaje Harmonize amejaachia ile ngoma ya Omoyo. Sasa HBaba bwana amerecord video. Sorry, HBaba bwana amerecord video, na katika video hiyo amesema kwamba bwana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, fanyeni kazi, acheni majungu, narudia tena, hakuna mtu ananijua mimi kama ninavyojijua mimi. Kama yupo HBaba mwingine mtafuteni, kama ni mimi tulieni, dozi iwengie. Anakuja kutumbua uongo wenu nyie wasanii waongo waongo. Asanteni rais wa Instagram, nimesema na sinyamazi. Mr Mwanza, mtoto wa Mwanza mwenye Mwanza yake, ameandika hivyo HBaba. Hiyo ni asubuhi kabisa ambapo imeonekana kama vile ni dongo au ni majungu kwa namna moja au nyingine. Kuna kitu ambacho HBaba anaonekana kama vile anataka kuja kuzungumza, lakini anavuta vuta muda. Hebu msikilize hapa HBaba mwenyewe akiwa anafanya mbwembwe zake za hapa na pale.
Habari zenu ndugu zangu wa Instagram, mnaendeleaje? H baba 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 over. Wewe tulia. Over, tulia.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho alichokuwa anafanya HBaba kwa namna moja au nyingine, watu hawajaelewa ni nini, lakini ni kama vile kumekuwepo na hizi watu wameanza kumuhisi kwamba HBaba bwana ameanza kutoka kule Konde Gang, na ni kwamba kama ni kweli vile kile kitu ambacho kina Issa Azam na Dick Sound walikuwa wanazungumza kama kinaanza kweli kutokea kwamba HBaba bwana anataka kuhama na kuanza kuwachawa wa Diamond Platnumz kwa kumsifia kama vile tunavyoona watu wengine kama wakina Baba Levo, Issa Azam na wengine wengi. So baada ya hivyo ni kwamba siku ya leo bwana, jioni hii sasa ndipo HBaba ametoa mpya na kali ya mwaka baada ya kuonekana kama vile anamsifia Diamond wazi wazi. Bwana ameposti video ambayo inamuonyesha Diamond akiwa ana perform. Of course kama ulikuwa una habari ni kwamba Diamond bwana ameperform huko Marekani katika moja kati ya stage ambazo au katika moja kati ya event ambayo imeandaliwa na Recording Academy ambayo ni waandaaji wa tunzo za Grammy, ambapo kuna peji nyingi tu zimeandika kuhusiana na hiyo. Kwa mfano kuna peji ambayo imeandika kwamba mwanamuziki barani Afrika.
Diamond Platnumz ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kutumbuiza kwenye show maalum iliyoandaliwa na waandaaji wa tunzo za Grammy Recording Academy inayokwenda kwa jina la Global Spin. Show hii ambayo iliruka kwa njia ya mtandao kupitia akaunti ya YouTube, Twitter, Facebook na Recording Academy ilianzishwa mnamo mwaka 2021 mwishoni kwa lengo la kuibua na kutangaza zaidi mziki wa Afrobeat, K-pop pamoja na Latin music. Kwenye show hiyo Diamond Platnumz ameimba wimbo wake mpya kwa mara ya kwanza, wimbo unakwenda kwa jina la Gidi. Wimbo huo una maandishi ya Afrobeat, huko Diamond akichanganya vionjo vya nyimbo mbalimbali kama vile Show Me the Money ya Wizkid Ayo. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo mambo yalivyotokea huko Instagram. Sasa kuhusiana na hii show ambayo Diamond ameimba wimbo wake huo mpya ambao bado haujatoka unakwenda kwa jina la Gidi, ni kwamba H Baba bwana ameibuka na kuzungumzia kuhusiana na hilo. Ameposti video ya Diamond Platnumz akiwa ana perform wimbo huo, alafu akasema kwamba jambo akiwa ana perform wimbo huo, jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana. H Baba bwana ameposti hiyo video and then akaandika hapa katika caption kwamba japo sikukubali kwa hili umeua, alafu akarudia tena umeua. Yani H Baba anasema kwamba japokuwa yeye amkubali Diamond Platnumz, lakini kwa hii ameua. Bwana, so ni kwamba hii imekuwa ni moja pia kati ya story ambazo zimetrend vile vile, ambapo kuna page nyingi tu zimeandika kwamba H Baba bwana amsifia Diamond Platnumz kuwa ameua. Alafu hapa chini wameandika kwamba bwana star wa muziki nchini Tanzania H Baba amekubali performance ya Diamond Platnumz ambayo ameandaliwa na waandaaji wa tunzo za Grammy Recording Academy. H Baba ameandika kwamba sikukubali ila hii umeua. Hayo ni maneno ya H Baba. Ikumbukwe kwamba Mwijaku na yeye pia ameanza kusema Mwambino amewapiga na chuma kizito. Haijafahamika bado rasmi nani ni Mwambino. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Maana pia sio tu kwamba ni H Baba ndo amezungumza hivyo, hata pia Mwijaku na yeye pia ameposti katika Instagram yake ameandika kwamba Mwambino ametupiga na kitu kizito, alafu akasema kwamba tukubaliane tunaanza wapi, niko Hoves. Ameandika hivyo Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Diamond bwana ameua, amewapiga na kitu kizito. Lakini pia huku H Baba naye pia amesema kwamba japokuwa hamkubali Diamond, lakini kwa hii ngoma kiukweli ameua. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.